Tumeona leo Jeni kutoka DSJ amepata msaada na tunakumbuka Tandale, mmoja kati ya watu ambao walienda kutoa, yaani watu wengi walipewa msaada kule, na hii itakuwa taratibu kwa Wasafi team kutoa misaada kwa jamii.
Hapana, si taratibu. Unajua sisi ni maskini, tumetoka katika maisha ya kimaskini. Tumesaidiwa na watu ndio maana tuko hapa. Hakuna mtu ambaye alikuja akatoa keshi ya msingi akatupa, ila tulipata support ndogo ndogo. Kwa na sisi tunatoa support ndogo ndogo kwa watu ambao wametuzunguka. Serikali ina utaratibu wao kwamba kila kampuni lazima iajiri hata mlemavu mmoja au nini. Lakini sisi so hatujiajiri kwa sababu ya serikali imesema, tunaona kwamba ana potential, msichana mdogo amepambana yeye na familia yake kujitibia, matokeo yake ila yote kaishia kwenye tiba, sio? Kwa hiyo tulichokiona ni kwamba tumsupport elimu yake, baada ya elimu yake tunampeleka wapi akishafanikiwa? Basi tunamwajiri kama anakuwa ndani ya timu ya Wasafi Media, na yeye apambane aweze kutangaza kipaji chake, kuonesha kwa watu kwamba anaweza kufanya 1 2 3. Ni hayo.
Okay, nakumbuka Mheshimiwa Paul Makonda alitoa nafasi ya kiwanja kwa wasanii kwa crew nzima ya WCB Wasafi ya kuanzisha Wasafi Academy. Nataka nijue process mpaka sasa hivi zipoje, mmepata na kuna nini ambacho kinaendelea?
Process zinaendelea, hatuwezi kusema sasa hivi. Muda ukifika tutasema, ila sasa hivi tuna focus na Wasafi Festival, tuna focus na Wasafi FM 88.9. Tushukuru wa Tanzania na tuendelee kuwaomba wa Tanzania. Hii ni redio yao, wa tune 88.9 Wasafi FM. Huu mchezo usiuchezee kabisa.
Wasafi Festival imeanza, tumeona mmesema Nairobi tarehe 31 mwezi wa 12 na tarehe 26 kama sikosei mwezi wa 12 itakuwa pale Mombasa. How about mikoa nchi zingine kama Uganda, maeneo ya karibu karibu na hapa Tanzania? Vipi huko mmeplan nini kingine?
Baadhi ya vitu vinaendelea kutangazwa taratibu taratibu, lakini mikoa ambayo ilikuwa tayari iko mingi, na nchi ambazo zilikuwa ziko tayari ni Kenya, Uganda ipo, lakini tutasema ni tarehe ngapi. Kwa hiyo muda ukifika tutazungumza, haina shida.
Okay, na kingine ambacho nimekisikia hapa kwamba hakutokuwa na ubaguzi wa wasanii kwenye Wasafi Festival, na nimesikia Diamond ametamani kwamba Alikiba na anatamani awepo, ni moja kati ya wasanii ambao watafanya show. Plan zikoje? Mmeshaye kumcheki na respond yake iko vipi?
Ameongea na kama kiongozi wa Wasafi, inabidi sisi hapa ambao tunasimamia yote anayotaka yafanyike, tutapigania kwenye hilo lifanyike. Yule ni mfanyabiashara, kwenye wa biashara ataangalia ratiba yake, akiwa free tutafanya naye. Tutashukuru Mungu pia kufanya naye. Yeah.
Okay, unadhani kuwepo kwa Alikiba itakopo ni kubalansi kama tunavyosema hii ni yetu sote au ni nini ambacho kitatokea?
Kikubwa tunachokihitaji ni kutoa dhana ya vita nchini, kuweka dhana ya kuinua industry. Kwa hiyo unapotaka kuinua industry, hutaki kumwangalia nani ni nani, nani kafanya nini. Unataka kuangalia kwamba uende na nani kwenye kuinua industry. Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao anafanya vizuri nchini na ana nguvu yake kwenye kusapoti kuinua mziki wa Tanzania kwenda nje ya Tanzania. So tuna kila sababu ya kuona kwamba kwa nini tusipite njia moja ya pamoja. Ni hilo.
Kipato ambacho wasanii wengi wanakipata kwenye shows na matamasha mengine wanalalamika kwamba hakiwakidhi mahitaji. Wasafi Festival imekuwa ni ikijitoa kwamba tutawapa kipato ambacho mnastahili kukipata. Nataka nifahamu kwamba kwa mwakani hii imekuja too late, imechelewa. Kutakuwepo na listi ya wasanii na mikoa ambayo maybe watu wanatamani kuona mikoa mingi au itakuwepo ni hivi hivi?
No, mwakani itakuwa kitu kikubwa zaidi. Tumefanya mwisho wa mwaka kwa sababu ya ratiba na nini, pia na ratiba ya zetu na za viwanja pia. Lakini mwakani tunaamini itakuwa jambo kubwa, tutafanya kwenye picha kubwa. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atusimamie. Kikubwa ni uzima tu. Nadhani nimemaliza mheshimiwa.
Sawa, shukrani.